Hello good people. Today nimemtembelea rafiki yangu Rosemary. Kwa wale ambao wanakumbuka, miaka kadhaa amewahi kuzindua kitabu cha This Is Me. Yeye ni mtu ambaye anawainua watu wenye ulemavu, mabinti, wanawake, yani passion yake ni kuwainua watu wenye ulemavu. She has invested a lot. Na a few years ago, Mungu sio Athmani au Mungu sio Rodrick. Mungu akaona kazi zake na baadhi ya donors wakaanza kumpa miradi. Kwa hiyo sasa hivi ile nguvu ambayo alikuwa anaitumia kwa uwezo wake, sasa hivi anagusa watu wengi sana. So leo nataka awasalimie. She's a very humble person. Ni mtu ambaye moja ya watu ambao mimi ni wa thamani kwangu. Na wewe popote ulipo, kama una mtu mwenye ulemavu anakosa confidence, haelewi cha kufanya, kuna mtu, kuna mkombozi wake, na huyu mkombozi ni Rosemary.
Kwanza umeni surprise leo, nimefurahi kwangu. Jamani, kwa ambaye unaniangalia hapa na historia naye ndefu sana. Hapa amesema tu kidogo. Huyu ni mmoja ya kaka ambaye kwangu ni wa thamani sana. Unajua sisi tunakaa Mbagala mbali. Sasa mtu kimwambia njoo Mbagala anakata tamaa, lakini kaka Rodrick alikuwa ni mmoja wa watu muhimu ambao yeye hakuangalia umbali wa Mbagala, alikuja. Kama alivyosema kitabu kile tulikiandika na yeye alinikuwa wa msaada. Sasa mimi naitwa Rosemary Choma kama alivyonitambulisha, na kwa sababu ya kusaidia watu wenye ulemavu, na hii iko ndani kabisa. Na kupitia uzinduzi wa kitabu changu na nia zangu binafsi na niliyofanya binafsi kwa kutumia rasilimali zangu binafsi, kweli Mungu amejitokeza kupitia kazi zangu. Tumepata wafadhili wawili. Wa kwanza kwenye mradi wetu wa kwanza ambao ni Forum Civ, tukatekeleza mradi ule wa mwaka mmoja ambao wenye lengo la kuinua utawala shirikishi na uwajibikaji kwenye upande wa viongozi wa serikali za mitaa, lakini pia kwa kuzingatia haki za watu wenye ulemavu. Lakini hivi karibuni pia ambayo ipo, ambayo sisi kama shirika tumegrab hiyo opportunity, tumechukua hiyo fursa ya kutengeneza mradi. Mradi huu lengo lake ni kupaza sauti za mabinti na wanawake wa Kitanzania wenye ulemavu kuhusu haki ya afya ya uzazi salama. Jamani, nimevaa sababu niko nyumbani hapa, kaka amenitembelea. Kwa hivyo kwa vyovyote mtakavyoona ni kwamba leo tuko casual kama mlivyotuona. Lakini wito wangu kwa jamii, jamani, sisi tuko hapa Chamazi, shirika lilipo, kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Kama ni wewe mtu mwenye ulemavu umekata tamaa au unafikiria swala la kuombaomba au kwa namna yoyote ile ambayo unaona kwamba wewe si kitu, jamani, wewe ni bonge la mtu. Na kama una wasiwasi basi njoo kwangu tuongee mambo mengi. Shirika letu liko hapa Chamazi kwa sasa, mtaa wa Mkondogwa. Ukipanda gari kama umetokea mjini, njoo paka Mbagala rangi tatu, kuna magari ambayo yanaenda Chamazi. Kabla uwanja wa mpira wa Azam, shuka kituo kinaitwa Mzambarauni. Alafu pale utachukua bodaboda mpaka hapa. Kwenye mitandao ya kijamii pia tunapatikana kwa jina la ADOT Tanzania, Instagram, social media ya nini, ya Facebook, LinkedIn na Twitter. Asante sana Kaka Rodrick, Mungu akubariki sana kwa kunitembelea leo, na ujumbe huu nafikiri utawafikia watu wengi. Jamani, disability is not inability. Asante sana.
Huyu ni mtu wangu wa nguvu sana. So kwa wale wote ambao wananifuatilia, you all know me. So the moment nikisema we ni mtu wangu wa nguvu, unajua kabisa. So Rosemary, big up sana. Na kitu ambacho mimi nilijifunza kwa Rosemary ni kwamba pamoja na hali yake hakujichukulia kwamba mimi niwe ombaomba. Tena yeye anachukua ile sasa kuanza kuwa empower watu wengine. Sasa wewe ambaye una mikono vizuri, miguu vizuri, una uwezo wa kukimbia na kurukaruka, kwa nini hizo energy unashindwa kuzipeleka sehemu sahihi? Kwa nini unashindwa kubeba hata watu wawili, watatu, wanne kuwafanyia mentorship au kuwaonyesha fursa? So I think Rosemary is a role model.
Na wewe kuna kitu ambacho unaweza ukajifunza kutoka kwake. I wish you all the best, na kumbuka kwamba mafanikio ni mchakato.
Mchakato.